Kwa majina naitwa Faith Gitira, Chief Officer wa Trade Enterprise Development, Weights and Measures, Kakamega County. Jana nilitembelea soko ya Sabatia, Butere Constituency na Butere Lower Market ambapo tulikuwa na mkutano na wafanyabiashara. Walikuwa na malalamishi kadhaa kuhusiana na usafi wa sokoni, choo na vitu zingine. Baada ya kukuwa na mkutano nao, tumeamua TUMEWEKA MIKAKATI kuwasaidia wafanyabiashara. Ya kwanza ni usafi, tunapanga wakuwa wanafanyiwa usafi kila siku katika soko. Tumeongea na watu wa kazi mashinani, they just intensify the cleaning so that wahakikishe soko iko safi. Kwa mambo ya choo, tumepata choo, kuna choo mpya yenye contractor alikuwa anatutengenezea. Choo yenyewe kulikuwa na shida na pump ambayo sasa nimeongea na contractor anarekebisha. Akisharekebisha in the next one week tutakuwa tunapea wafanyabiashara hiyo choo waanze kutumia. Mambo na stima, tumepanga tunalipa na tutakuwa tumeshamaliza kulipa the next one week. Alafu pia soko yenyewe imekuwa na shida na mambo na stalls, ambao kuna wale watu wenye wanalipa stalls na si wenye wanafanyia biashara hapo. Sasa kumekuwa na complaint kwa wafanyabiashara pia wenye wana own the stalls. Tumepanga uchaguzi kwa tutafanya uchaguzi wa hiyo soko tarehe 1 Oktoba 2024. Tukishafanya uchaguzi, tunajua tukishaweka viongozi kwa hiyo soko watatusaidia kuleta order kwa hiyo soko na pia watatusaidia na baadhi ya complaints ambazo wafanyabiashara wamekuwa nazo. Ile complaint ya Kipkaren Stockring tumeongea na contractor, contractor anarudi site atatutengenezea na watu wa Kipkaren wataendelea kupata services nzuri. Pia nilikuwa nimepanga kutembelea masoko, nilianza na Musoli Market, tumekuwa Khwisero Market, tumekuwa Malaha na baadhi ya soko zingine. Kesho Jumanne tunapanga kwenda Kipkaren Market kuwatembelea pia, so that tunapata complaints kama wako nazo na vile tunaweza rekebisha kama county government, tuhakikishe wafanyabiashara wako na environment mzuri yenye watafanyia kazi yao. Alafu pia tumepanga kufanya elections katika soko tatu hiyo Oktoba tarehe 1, hiyo ni Kakunga Market, Malava Market na Sabatia Market. Na vitu zingine ambazo wafanyabiashara wame raise high mast kwa some of the markets, tumekuwa tukisaidiana na Department of Roads and Energy na tumekuwa tukirekebisha, na zile zenye pia wame raise tuko kupanga, tutahakikisha wamewatengenezea hiyo high mast so that wasikuwa naibiwa, wafanyie biashara kwa environment iliyo mzuri. Wale wenye hawajafanya uchaguzi, ile komiti yenye ilikuwa ya kitambo, tunaomba wafanye wakicooperate nayo, wafanye wakitusaidia, alafu baadaye tutatengeneza uchaguzi ndio tukuwe na viongozi wa. My appeal to wale wenye hawakuweza kufanikiwa kurudi katika uongozi ni kuwaomba wapewe muda wale viongozi wenye wamechaguliwa, vile walikuwa wamepewa muda pia wakafanya kazi, wapewe the new leadership nafasi wafanye kazi vizuri, alafu baadaye after term yao imeisha wako free kurudi tena kwa uwanja, waombe watu wafanyabiashara wawachague pia. Na tunataka ku amend hiyo act yetu ya trade so that currently tunafanya uchaguzi kila mwaka, lakini tunataka tuisongeshe, mtu akuwa anakaa kwa kiti 3 years alafu anarudia pia another 3 years, baadaye after 2 terms anaachilia kiti yenyewe. Lakini saa hii wale viongozi wenye wamechaguliwa hao ndio wenye wako recognized, tunataka wapee support ya kufanya kazi.